Katika kitabu chake Sharhu Sunna, huyu ni katika wendawazimu wa Hanabila, asema mwendawazimu Barbahari katika kitabu chake hiki Sharhu Sunna ukurasa wa 24 asema fa inna alqur'ana ila sunnati ahwaju min as-sunnati ila alquran. Kisha akasema fa inna alqur'ana ila sunnati ahwaju min as-sunnati ila alquran, asema kwamba hakika Qur'ani yahitajia zaidi sunna kuliko sunna kuhitajia Qur'ani. Yaani sunna imejitosheleza yenyewe, haihitaji msaada wa Qur'ani, isipokuwa Qur'ani ina upungufu mpaka ipate msaada wa Qur'ani.
Huyu Shia hadahullah amesoma maneno ya Alimamu al-Barbahari yalikuwa kwenye kitabu chake Sharh Sunna. Maneno yanasema al-Qur'anu ila sunnati ahwaju min as-sunnati ila al-Qur'an. Alimamu al-Barbahari asema na sunna al-Qur'anu ila sunna, na Qur'ani katika sunna ahwaju, inahitajia zaidi mina sunnati ila al-Qur'ani, kuliko Qur'ani kuliko sunna inavyohitajia Qur'ani. Haya maneno sahihi kabisa, lakini kwa sababu kama Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah anavyosema kuwa mashia hawana akili za wazi, wanapinga akliyati na wanapinga nakliyati pia. Haya maneno yako wazi hapa. Alimamu al-Barbahari maneno haya amestambit katika kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala aliposema wa anzalna ilayka dhikra litubayyina linnas. Allah anamwambia Mtume, na hakika sisi tumekuteremshia Qur'ani ili uwabainishie watu, ili uwabainishie watu. Kwa hiyo tunagundua kuwa hadithi za Mtume ndizo ambazo zinaichambua Qur'ani. Kwa hiyo Qur'ani inahitajia zaidi uchambuzi wa hadithi za Mtume kuliko hadithi za Mtume zinavyohitajia Qur'ani katika uchambuzi. Yaani kuna hadithi baadhi ambazo zinahitajia uchambuzi wa Qur'ani, lakini sehemu kubwa ya Qur'ani inahitajia uchambuzi wa hadithi za Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na hoja katika hizo, katika masala haya hoja ziko nyingi. Mfano, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam baada ya kuteremka kauli ya Allah, wa a'iddu lahum mastata'tum min quwwa wa min ribatil khayl, Allah anasema waandalieni maadui zenu vile muwezavyo katika nguvu. Min quwwa, katika nguvu. Neno quwwa lajulikana maana yake nguvu, nguvu ni nguvu tu. Lakini Mtume akawauliza maswahaba, je, mnajua kuwa nguvu iliyokusudiwa hapa? Mtume akasema alquwwatu huna arramyu, nguvu iliyokusudiwa hapa ni kutupa mishale, kutupa mikuki. Kwa hiyo ndio nguvu iliyokusudiwa hapa, kutupa. Kwa hiyo Mtume hapa amefasiri neno quwwa ambalo lipo ndani ya Qur'an, akalifasiri kwa maana nini? Ya kutupa. Kwa hiyo utagundua hadithi za Mtume ndizo ambazo zaweka wazi Qur'an. Kwa hiyo Alimamu al-Barbahari aliposema al-Qur'anu ila sunnati ahwaju, Qur'ani yahitajia sunna zaidi, mina sunnati ila al-Qur'ani, kuliko sunna inavyohitajia Qur'ani, yani katika uchambuzi. Mbona maneno yapo wazi? Na haya maneno hajaanza kuyasema Alimamu al-Barbahari, mwanachuoni wa karne ya tatu. Haya maneno yalianza kusemwa zamani kabla hata ya Alimamu al-Barbahari na matabi'i. Ukisoma hata kitabu Al-Muhitu cha Alimamu Zarkashi kuna maneno kama hayo ya baadhi ya matabi'i wakisema al-Qur'anu ila sunnati ahwaju min as-sunnati ila al-Qur'an. Kwa hiyo uelewa, ninamwambia huyu Shia, wewe bado ni wa kwetu, yani wewe bado ni wa kwetu. Kwa hiyo biidhnillahi, kila utakachosema sisi tutasema, kwa sababu uelewa hauna, basi pia tutakuelewesha.
Mafuhumu uliokuja nayo, unasoma maneno ya wanawachuoni kisha unafasiri kwa akili zako. Wanawachuoni wasema man kana daliluhu kitabuhu fakhata'uhu aktharu min sawabihi, yule ambaye mwalimu wake ni kitabu chake, basi makosa yake yatakuwa ni mengi kuliko kupatia. Yaani wewe wachukua vitabu vya watu, tena vya watu wa sunna, wachukua vitabu vya ahlu sunna wavisoma, huvielewi maskini, kisha wavifasiri kwa hawa, kwa matamanio. Rudi kwa watu wake, watu wa hivyo vitabu, rudi. Waatul buyuta min abwabiha, nyumba ina milango bwana, usiingie kupitia madirishani, ingia kupitia milango yake. Hata ilmu, vitabu pia vina wenyewe. Kwa hiyo maneno hayo uliyoyasema kwa maneno haya sio sahihi, sio sahihi kwako, kwa sababu bado elimu yako ni ndogo. Kama alivyosema mshairi, watasammu biala alhadithi wa hahum la yafqahuna haditha. Mshairi huyu alisema maneno mazuri sana, asema atana minal a'rabi qaumun tafaqahu walaysa lahum fil fiqhi abun wala jaddu la akhadha wala talaqa wala sanada yaquluna hadha indana ghairu jaiz waman antum hatta yakuna lakum indu. Mtu anasema kwetu sisi, kwetu sisi. Yani wewe ni nani mpaka useme kwetu sisi? Wewe ni nani kwenye dini? Maneno ya wasomi hayo. Na ndio maana leo utakuta kuna somo linaitwa usulul fiqh. Usulul fiqh. Nini maana ya usulul fiqh? Nini maana ya usulul fiqh? Ukielewa nini maana ya usulul fiqh, utagundua kuwa Qur'ani inahitajia zaidi hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam kuliko vile suna za Mtume sallallahu alaihi wasallam zinavyohitajia nini? Zinavyohitajia Qur'an. Kwa hiyo shekhe, uelewe hapo Mtume Al-Imam al-Barbahari alipoyasema hayo maneno alikuwa hajakosea. Alikuwa hajakosea. Lakini kwa sababu ya akili yako ilivyokuwa wewe ni Shia, unayasoma hayo maneno kwa chuki, basi utaona hayapo sahihi.